Hello, karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama ya kengele ili wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Leo niko hapa na taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africa Sport Club, taarifa inayohusu usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili litakalofunguliwa baada ya ligi tu kuisha. Sasa ni kwamba Yanga wakiwa tayari wanataka kuimarisha kikosi chao hasa katika eneo la ushambuliaji. Klabu ya Yanga tayari imeweza kufuatilia wachezaji mbalimbali ambao inaweza ikawasajili ili kuja kuimarisha safu yao ya ushambuliaji ambayo imekuwa haitoi kile wanachokitarajia wana Yanga wengi. Sasa Yanga imezunguka katika mataifa mbalimbali na kama kawaida imetua katika taifa la Ivory Coast ambapo wameshawahi kuchukua wachezaji zaidi ya watatu katika timu ya ASEC Mimosas. Wachezaji waliochukuliwa na Yanga katika timu hiyo mmoja wapo ni Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi. Sasa ni kwamba Yanga tena wametua katika timu ya ASEC Mimosas kwa ajili ya kuhitaji huduma ya winga na mshambuliaji wa timu hiyo, winga na mshambuliaji wa timu hiyo anayejulikana kwa jina la Serge Pokou. Huyu ni winga hatari sana kwa sasa katika ligi ya Ivory Coast, ambapo unaambiwa huyu ndo alikuwa anamweka benchi Sankara Karamoko ambaye hadi sasa yeye ndo mfungaji bora wa michuano ya CAF Champions League na tayari ameshasajiliwa katika timu ya Bundesliga huko Ujerumani. Huyu ndo alikuwa anamweka Sankara Karamoko benchi, lakini bado yeye anaendelea kukipiga katika timu ya ASEC Mimosas. Unaambiwa huyu ni mchezaji mzuri sana anayeweza kufunga, anaweza akacheza kama namba 9, pia anaweza akacheza kama winga ya kushoto au ya kulia. Hivyo Yanga imeshatuma maombi kwa timu ya ASEC Mimosas kuhakikisha kwamba wanaweza kukubaliana na kufanya uhamisho wa mchezaji huyo. Inawezekana kuwa itakuwa jambo rahisi kwa Yanga kuweza kumvuta mchezaji huyo kutua katika viunga vya Jangwani, kwa sababu ndani ya kikosi cha Yanga kuna wachezaji tena wa zaidi ya watatu ambao walitoka katika taifa la Ivory Coast na katika timu ya ASEC Mimosas. Hivyo bwana mdogo Serge Pokou itakuwa rahisi kwake kuja kuungana na wenzake, kwa maana atakuta tayari ana wenyeji wake ndani ya kikosi cha Young African Sport Club. Kama Yanga watafanikiwa kunasa saini ya mchezaji huyu, basi watakuwa wamepata bonge la mchezaji ambaye atawasaidia katika michuano inayokuja, michuano ya ligi, michuano ya klabu bingwa na michuano mbalimbali itakayokuwa mbele yao. Bwana mdogo huyu hadi sasa ana umri wa miaka 23 tu, alizaliwa mwaka 2000, hivyo bado ana muda mrefu wa kuonyesha kile alichonacho na ana kiu ya mafanikio. Hivyo ni mchezaji ambaye akiwekwa ndani ya timu fulani ataonyesha kipaji kikubwa alichonacho. Kwa leo ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.